Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Katika hali isiyo ya kawaida, uongozi wa shule ya sekondari ya Manzese jijini Dar es Salaam umelazimika kusitisha masomo leo na kuwaruhusu wanafunzi na walimu kurejea nyumbani kabla ya muda wa masomo kumalizika kutokana na wanafunzi wapatao 43 kuanguka na kuanza kuweweseka bila ya kujulikana sababu ya kufanya hivyo. Wanafunzi hao walianza kuanguka mmoja baada ya mwingine kwa nyakati tofauti kunako majira ya saa 4 asubuhi wakiwa madarasani na kuzua hali ya taharuki na tafrani, ambapo hali hiyo ilipozidi ilipelekea kuvuruga utulivu shuleni hapo. Akizungumza hali hiyo kwa ufupi, mkuu wa shule ya sekondari ya Manzese Bwana Linus Mwakasege alikuwa na haya ya kusema.
Wana hali ilianza tu ghafla watoto kuanza kuanguka, na baada ya kuanza kuanguka ikabidi tuchukue utaratibu wa kuweza kuwahudumia. Walikuwa wanafunzi wawili. Baadaye ghafla madarasa mengine yakaanza tena kuanguka. Kiutaalamu inapotokea masuala kama haya, tukiweza kuyahandle mapema hali inaweza ikatulia, lakini unakuta watu wana kanuni ya kuiga.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati na Madini imeanza kushughulikia na kuruhusu uwekezaji katika sekta ya umeme ili kulisaidia shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO ambalo limekuwa likifanya kazi bila uwepo wa mashirika mengine ya aina hiyo tangu kuanzishwa kwa TANESCO mnamo mwaka 1964. Taarifa hizo zimetolewa leo na Waziri wa Nishati na Madini nchini Tanzania Profesa Sospeter Muhongo wakati wa semina ya wageni wawekezaji katika nishati kutoka nchini Sweden wakiongozwa na katibu wa biashara kutoka serikali ya Sweden Bwana Gunnar
Ndugu zangu wa Tanzania, niwaeleze kwamba ni kweli TANESCO imefanya kazi nzuri, lakini hapa tulipofikia kiuchumi tunataka TANESCO mpya. TANESCO shirika letu lililoanza mwaka 1964 limejitahidi, lakini kwa hali yetu ya uchumi ya sasa na huko tuendako na kuzingatia dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2025 inayosema ifikapo mwaka 2025 tusiwe nchi maskini, ni lazima umeme wa uhakika upatikane. Kwa hiyo niwape ahadi tu wa Tanzania kwamba zoezi la kuisuka TANESCO upya limeanza rasmi na litakapokamilika tutawaeleza. Sasa kama ni TANESCO moja au zitatoka TANESCO mbili, zitatoka TANESCO tatu au zitatoka TANESCO nne, tungoje mpaka hapo zoezi hilo litakapokuwa limekamilika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mifuko ya hifadhi ya jamii nchini Tanzania imeombwa kuwasaidia wanachama wake waliopo makazini kwa kuwalipia gharama za masomo pale wanapotaka kujiendeleza kimasomo kutokana na wengi wao kukosa mikopo katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini Tanzania. Ombi hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na wanafunzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima wakati wa semina ya mifuko ya jamii na faida zake iliyoendeshwa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSPF.
Mimi ni mwanachama nakatwa, lakini nasoma bachelor degree, lakini loan board hawajanikopesha hata shilingi moja, wakiamini kwamba mfanyakazi anaweza akajilipia. Lakini mimi na majukumu mengine ya kusomesha watoto. Kwa hiyo niliwaomba PSPF waliangalie hili kwa wanachama ambao wanachangia, ambao bado wako kazini, wakitaka kujiendeleza na wapate mkopo. Baadaye tukimaliza mafunzo yetu tuweze kulipa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.